Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella ameahidi kushughulikia madai ya walimu katika halmashauri ya Jiji la Mwanza waliohamishiwa shule za msingi kutoka sekondari na wale waliohamishwa vituo vya kazi. Akizungumza na walimu zaidi ya 100 waliofika katika ofisi yake kuwasilisha malalamiko yao, Mongella ametoa muda wa wiki 2 kwa watendaji wa ofisi yake Jiji la Mwanza na wawakilishi wa walimu kuhakikisha wanapitia malalamiko hayo ili kuyatafutia ufumbuzi.
Lakini mkurugenzi na timu yako nimekuwa frustrated sana na hiki kitu, kwa sababu mimi ningejua nisingekuja. Lakini mmefika mahali mmeniaminisha, na CWT mmeshiriki, na TSC mmeshiriki, mmeshiriki, kwa sababu mimi nimekuja hapa, nimepewa sheria, nimezisoma, nimezielewa, nikasema kama msingi ndio huu kwenye nchi hii hakuna aliye juu ya sheria, hata wakiwa 1000 kila mtu atafata sheria. Na mimi narudia tena ndugu zangu, yani siendi kusema naenda kupitia ili eti nitoe eti nije hapa niseme wote nyinyi mnapata milioni mbili mbili. Hamna. Sheria zitabaki pale pale. Sina mimi mamlaka ya kutoa upendeleo kwenye kutumia hela za umma.
Baadhi ya walimu wa shule za msingi wanailalamikia halmashauri ya Jiji la Mwanza kwa kutolipwa madai yao ya uhamisho licha ya kuhamia kwenye vituo vipya vya kazi.
Tunaombeni kwa leo, tumekuja kwako utusikilize, na ni kweli hatujawahi kukutana na wewe, usikilize ombi letu kwamba tunaomba tulipwe stahiki zetu, na kama hatulipwi kwa sababu wewe ndio rais wetu wa jiji la hapa, basi una uwezo wa kututolea kwamba ni nini kinatakiwa kifanyike.
Ninavyojua mimi, shujaa yoyote duniani ni yule ambaye anakuwa mvumilivu, lakini yule ambaye sio shujaa hutumia vitisho na ukali. Kwa hiyo sisi ni mashujaa walimu, tukaendelea kuvumilia jinsi ambavyo mkurugenzi anatuahidi, anatuambia nendeni mje siku fulani, tunavumilia na tunaendelea kufanya kazi. Mimi binafsi kwenye kituo changu cha kazi nafanya kazi na ni mtihani nimeshatunga, na wiki ijayo watoto wanaanza mitihani, nipo vizuri. Lakini kwa nini mkurugenzi ananizungusha au anatuzungusha kutupa stahiki zetu ili tuendelee kufanya kazi?
Kwa upande wa jiji la Mwanza 2010 ilikuwa shida, 11 mpaka waandamani wafika mpaka saa 2 usiku, 12 hivyo hivyo, 13, yani shida kwenye malipo. Yani sheria inachengeshwa kwamba ezifu mnafika sehemu fulani mpaka ili mkatishwe tamaa, mnazungushwa, mnaenda huku, mnazungushwa, mnaenda huku. Sasa tunajiuliza sisi walimu tuna nini? Ina maana sisi wakihamisha walimu ndo, yani maana yake sekta nyingine wakihamisha wana shida, ila wakihamisha walimu ndio inaonekana wana taabu kwenye, yani sheria ndio zinaonekana zinakinzana kwa upande wa walimu. Sisi sheria zinakinzana kwa upande wa walimu kwenye malipo. Kuna nini mheshimiwa mkuu wa mkoa? Ndio maana tumefika hapa. Tunafika hapa kwa sababu ikifika kwenye malipo yetu sisi kama walimu, pamoja na mazingira ambayo tunamudu tunafundisha, pamoja na mazingira magumu ambayo tunayo, tunaamua kupiga kazi na tumetii agizo la mkurugenzi, tumeripoti kwa wakati. Lakini ikifika kwenye malipo inakuwa ni shida. Kwa nini? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba utusaidie. Sisi walimu tuna shida. Inawezekana pengine tunafika kuchagua walimu ni fungu la kukosa, pengine labda ni fungu la kukosa. Kama ni fungu la kukosa tujue. Haiwezekani sisi tunaenda watoto wa nchi hii, lakini nafika sehemu fulani tunakatishwa tamaa kwa sababu malipo inakuwa ni mzunguko. Kwa nini tunazungushwa? Mheshimiwa Rais alisema kwamba mtu akihamishwa kutoka station moja kwenda station nyingine alipwe, na alipwe kabla hajaondoka. Sisi tumeripoti kabla tumeripoti hata hatujalipwa wiki mbili. Sheria inasema umlipe wiki mbili kabla kuripoti.
Ijumaa mkurugenzi alituambia hivi, nendeni mje Ijumaa nyingine wiki moja mtakuta nimekwisha andaa malipo yenu. Kilichotokea sasa, tumelala tunajua Ijumaa tunakwenda kwa mwajiri wetu anayetupenda. Tumefika halmashauri ya jiji pale Mwanza, polisi wamevaa mabomu ya kutosha. Sasa tukaona hatuna sababu ya kufa, sisi walimu hatunaga silaha, silaha zetu ni wanafunzi, hatujui hata kuokota mawe. Tukasema kuna mtendaji wa rais hapa mkoani, tunamfuata. Hii ndio shida mkuu wa mkoa imetuleta kwako, tunahitaji kulipwa disturbance allowance. Sisi huwa hatujui kubishana na waajiri wetu. Asanteni.
Kuna waraka ambao umesema umesainiwa tarehe 4 ya mwezi huu wa 5. Mimi nimehama kabla ya waraka ule. Mtoto aliyezaliwa leo Kama kuna sheria itasema kwamba mtoto anapozaliwa lazima apate cheti chake cha kuzaliwa, asipopata hata akipata tena. Mimi ambaye nimezaliwa miaka 5 iliyopita na nilikuwa sina cheti cha kuzaliwa, ina maana na mimi sina haki ya kupata hicho cheti? Huyu mtu huu waraka umesainiwa tarehe 4 ya mwezi wa 5, mimi nimehama kabla ya ule waraka hujasainiwa. Unanihusu mimi au unawahusu wale watakaotokea kule mbeleni? Kwa hiyo nipende kusema na nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba uplay fair. Usije ukaanza kutafuta mchawi kwamba ni nani, ila uende kwenye mazingira na uhalisia. Wenzangu niliohama nao wapo, akueleze mwenyewe kwamba mwaka jana alilipa kwa kutumia utaratibu upi na alitumia vigezo vipi kupita na kutuaminisha kwamba anatulipa, na leo amegeuka 100% kwamba hatulipi na hatuna vigezo. Asante.
Afisa tawala ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Baraka Nyamsenda anasema kwa mujibu wa kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009, mtumishi anastahili kulipwa gharama za uhamisho ikiwa atafungasha mizigo yake.
He shall be eligible for disturbance allowance. Iwapo atafungasha mizigo hiyo, ana haki ya kupewa hiyo disturbance allowance at the rate of 10%. 10% ni 10% ya mshahara husika.
Mkurugenzi wa jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba amebainisha kwamba uchunguzi wa madai ya walimu ulifanyika na kubaini baadhi ya walimu wanaostahili kulipwa na wasiostahili.
Niliwaambia uchunguzi ulifanyika, walifanya maafisa elimu wakati ule kwa Mwalimu Bule staafu, wakalipa baadhi, wakaambiwa wale wenye sifa watalipwa baadaye. Ilipotokea hii hoja ya walimu, nikamwambia kama kuna mwalimu alidanganya, kama mwalimu alilipwa kimakosa, anatakiwa tupate taarifa, tumdai zile hela arudishe.
RC Mongella ameahidi kukutana na walimu hao Mei 24 mwaka huu ili kutoa maamuzi ya madai yao. Kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa George Binagi.
Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.